Ndugu zangu na dada zangu katika imani na wale ambao hawajaweza kubahatika kuwa katika imani hii ambayo ni ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, nataka niweze kuwaamkua asubuhi ya leo amani na rehema zinazotokana na Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi. Tumeweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kupata siku ingine ambaye ni siku mpya kwetu, siku ambaye ni mgeni kwetu, na Mungu ametujalia kwa makusudi. Mungu ametujalia kwa makusudi ili tuweze kuendelea kujifundisha kuhusu mausia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ninataka niweze kuwakaribisha kwenye somo hili, somo ambalo linasema ya kwamba Uislamu dini ya uongo na Muhammad mtume wa Uislamu ni mtume wa uongo. Najua ya kwamba si watu wengi wanaweza kubali kusema hili, hata wale ambao wanajidai kuwa ni wahubiri, wale wanaojidai kubeba injili ya kweli ya Mungu. Wengine wameogopa kusema hili kwa sababu ya kuona ya kwamba wanaweza kukosana na wahusika wa dini hiyo ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ni dini ambayo imeenea duniani sana. Dini ya Uislamu ni dini ambayo imeenea duniani, na kuenea kwa Uislamu duniani hakusababishi imani ya Kiislamu iwe ni imani ya kweli. Na kwa mujibu wa kitabu kinaitwa Qur'ani, kitabu ambacho mwenye kukiandika na mwenye kupanga namna kitakavyoandikwa ni marehemu Mtume Muhammad. Tunaposema marehemu Mtume Muhammad ni wazi kwa sababu hayuko hai, alikufa na anagojea siku yake ya kufufuliwa ili aweze kupitia hukumu kama wenye dhambi wengine watakavyopitia kwenye hukumu. Sasa leo tunazungumzia kuhusu Uislamu na mtume wao anaitwa Muhammad. Tukiamini Waislamu wengi watatusikiliza, na kama watakuwa na uwezo wa kuvunja hoja ambazo tutajenga itakuwa ni bora. Msije mkaweka kejeli na msije mkaweka mzaha. Hapa ni maneno ya Mungu tunazungumza, na maneno ya Mungu haihitaji mizaha na kejeli. Mimi kama Mkristo ninaruhusiwa na imani yangu kusema kile ambacho ninachokiamini na vile vile kusema kile ambacho ni cha uongo. Biblia inakubali utaje makosa kwa jina na utaje mazuri kwa jina. Kwanza niseme ya kwamba Waislamu, maana kuna Waislamu na kuna Uislamu. Uislamu ni dini ya Muhammad. Waislamu ni wafuasi wa dini hiyo ya Muhammad. Kwa hivyo kama Muhammad ni muongo, amewapoteza Waislamu. Kwa hivyo Waislamu ni wenye kupotezwa. Kwa hivyo Waislamu inawezekana awe ni ndugu yangu, anawezekana awe ni jirani yangu, na anawezekana pia awe tunaposafiri kwenye magari, madege ama katika njia zozote, pengine ni kwa hoteli, tunaweza tukakaa na Muislamu kwa sababu ni rafiki, ni ndugu, lakini kwa imani Ndio tunahitaji tuweze kumsaidia Muislamu. Maana tukikaa kunyamaziana, tuwanyamazie Waislamu, tukose kuwaambia makosa yao ni gani, makosa ya mtume wao ni gani, dini yao ina makosa gani, basi kwa mujibu wa Biblia damu yao tutaulizwa, damu yao tutaulizwa. Na wakati wowote unapohubiria Waislamu, wakati wowote unapoenda kuwa challenge Waislamu na imani yao, lazima uwe umejihami kihoja, kwa sababu Uislamu ni dini ambayo imejengwa kwenye mafundisho. Waislamu wameamini mafundisho hayo. Kuna wale ambao wamezaliwa katika familia za Kiislamu, kwa hivyo wakapelekwa madarasa, wakakaririshwa Qur'ani, wakafundishwa namna Muhammad alivyozaliwa, wakafundishwa namna Muhammad ni mtume wao. Kwa hivyo saa hii ukimwambia Muislamu aache Uislamu, inakuwa wengi wanaona kama ni jambo nzito kwao, ila wengine wanaacha wakati wanaposikiliza hoja za msingi. Lakini kuna wengine ambao hata kama wameona ya kwamba kuna makosa katika imani ya Kiislamu, unapata ya kwamba ameng'ang'ana tu kukaa pale kwa sababu ya kuogopa hali fulani ambayo nitaizungumzia baadaye. Kwa hivyo ukiangalia hapa kuna vitabu ambavyo nimeweka. Vitabu hivi nimevisoma. Vitabu hizi nimezisoma. Kama ni Qur'ani nimeisoma, tena nimeisoma kwa lugha yenye naelewa. Maana niko hapa mpaka na Qur'ani ya Kikuyu. Hii ambayo unaiona hapa ni Qur'ani ya Kikuyu, lugha yangu mwenyewe, lugha ya mama. Kwa hivyo nimeisoma Qur'ani kwa lugha ya mama, nimeisoma Qur'ani kwa lugha ya mama. Kwa hivyo kama ni mambo yaliyo ndani ya Qur'ani, sitarajii kuambiwa na mashehe ama maimamu ama mwalimu wa madarasa, nimejisomea mimi mwenyewe. Kwa hivyo kama Uislamu ingekuwa kuna ukweli ulio ndani ya kitabu chao kinaitwa Qur'ani, ina maana ya kwamba mimi mwenyewe ningekuwa nimesilimu, ningekuwa niko Muislamu. Lakini kando na kusilimu, ninaendelea kuwaita watu watoke katika dini ya Uislamu. Maana wale ambao wamekariri Qur'ani, wale ambao wamekariri Qur'ani bado ni Waislamu. Lakini wale wamesoma Qur'ani wakaelewa, hakuna hata mmoja Muislamu, wote wametoka Uislamu. Kwa hivyo saa hii tunaona watu wanaongezeka katika Uislamu, si kwa sababu ya kuelewa Qur'ani, bali kwa sababu wamekaririshwa Qur'ani. Na kitu ambacho Muhammad alichokifanya ni wakati alipojenga hoja zake ya kwamba Qur'ani original na Qur'ani ambaye ni Qur'ani ya kweli ni ya Kiarabu. Wakati ambapo Waarabu duniani wako katika sehemu fulani ya ulimwengu. Kwa hivyo katika dunia mzima kuna kabila mbalimbali, kuna Wahindi, kuna Wazungu, kuna Waswahili na kuna kabila kama hapa nchi yetu ya Kenya tuna makabila mengi. Tanzania kuna makabila, South Africa kuna makabila. Kwa hivyo hawa watu ambao wameingia katika Uislamu wamesomewa Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo wanaiba ile Qur'ani kama wibo kwa lugha ya Kiarabu, hata kama hajui tafsiri, lakini ile Qur'ani anadai nimehifadhi Qur'ani, nimehifadhi Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, nimehifadhi Qur'ani. Lakini ukimwambia basi naomba unielezee hayo maneno ya Qur'ani kwa lugha yako ya mama, hapo ndio utakuwa umempea kibarua kizito, maana hatajua ni kitu gani ambacho Qur'ani inasema, maana amekaririshwa Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu.
Na hii ndiyo sababu ya Waislamu kushindwa Uislamu na kukosa kuelewa Uislamu. Sasa sisi kama Wakristo, wakiwemo Biblia Nuru ya Dunia, wameamua kusoma vitabu vya Uislamu vilivyotafsiriwa kwa lugha yenye inaeleweka. Kwa hivyo hapa niko na kitabu cha Qur'ani, na kitabu hiki cha Qur'ani ambacho niko nacho hapa kina lugha ya Kiarabu na kina lugha ya Kiswahili, kwa sababu katika Afrika Mashariki nchi nyingi zinazungumza Kiswahili, na kama kuna nchi ambazo zinazungumza Kiingereza, itakuwa ni vizuri kuwasomea Qur'ani kwa Kiingereza kuliko kuwasomea kwa Kiarabu, maana hawataelewa Kiarabu. Mimi ukinisomea Kiarabu sitaelewa Kiarabu. Lakini leo utapata ya kwamba kuna mashindano, Waislamu wanaandaa mashindano ya kwamba ni nani ambaye anaweza kukariri Qur'ani yote kwa kichwa. Kwa kweli vijana vidogo vidogo wamekariri Qur'ani kwa kichwa, wanashindana, wengine wanapewa, wanashinda kwa sababu wameikariri Qur'ani. Lakini ukimuuliza hii Qur'ani ambaye umeikariri unaielewa? Sasa hiyo ndiyo kizungumkuti, hicho ndicho kizungumkuti. Kwa hivyo Uislamu kwa jina ambalo tunaweza kulitumia, jina telezi, jina ambalo linaweza kueleweka kwa mtu yoyote ambaye anataka kuelewa, Uislamu umejificha kwa Kiarabu. Waislamu wakakubali kusoma Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, wasome Qur'ani kwa lugha ya mama zao. Nataka niwaambie wote watatoka Uislamu. Lakini Uislamu ukiangalia kama nchi ya Somali, nchi ya Somali Waislamu wamekariri Qur'ani kwa Kiarabu. Ni Wasomali lakini wamekariri Qur'ani kwa Kiarabu. Unapata ya kwamba hawajaelewa Qur'ani, maana wamekariri tu, wameiba wibo. Unasikia inaitwa Qur'an Al-Furqan, Al-Furqan, yaani kitabu cha kukaririwa, kama vile mtume wao alivyokariri kule kwenye pango kama wanavyodai. Ingawa Mtume Muhammad alitumia hila, alitumia ujaja, alitumia uongo wakati alipokuwa anatunga kitabu hiki cha Qur'ani. Uongo wa kwanza ambao Muhammad alitumia wakati anapotunga kitabu cha Qur'ani, alitumia uongo wa kusema hajui kusoma wala kuandika. Huo ni uongo. Kwa nini alitumia uongo huo? Ili watakaokuja baada yake waseme hii Qur'ani ni muujiza, ama hiki kitabu cha Qur'ani kimetoka kwa Mungu. Lakini wale watakaotumia common sense na watumia akili zao watajua ya kwamba Qur'ani ni uongo na Uislamu ni uongo na Mtume Muhammad ni mtume wa uongo. Hili ninasema nikiwa na ushahidi wa kimaandiko na nikiwa na hoja, na ninaomba unisikilize hoja ambazo nitaweza kuzitumia. Hapa niko na vitabu kadhaa ambavyo vitabu hivi nitavitumia moja baada ya kitabu kingine. Naomba nikichukua kitabu ninakitaja, na nikitaja wewe ingia kwenye maktaba ya Kiislamu uniambie kama hizi vitabu hautazipata. Ninaomba niende mosmos. Leo nitaenda kwa utaratibu sana, na hoja zangu nitazijenga ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Mtume Muhammad na pia vitabu vya wasomi wanaitwa maulama wa Kiislamu. Maana kuna vitabu vidogo vidogo vimeandikwa na wanachuoni wasomi wa Kiislamu wenye wamesoma dini. Anatunga kitabu, kama anatunga kitabu kuhusu majini, anaelezea kuhusu majini katika Uislamu, anaelezea kuhusu Muhammad katika maisha yao ya Kiislamu. Kwa hivyo hawa wasomi wanakubalika katika imani ya Kiislamu. Lakini kwa watu ambao ni wabishi, watu ambao hawako tayari kujifundisha, kitu ambacho wanafanya Ni kukataa zile vitabu, maana hoja zimewalemea. Kwa hivyo utakaposikia Muislamu amekataa kitabu, jua ya kwamba hana uwezo wa kuvunja hoja iliyojengwa na Mkristo ndani ya vitabu vyao. Kwa nini niseme hivi? Ni kwa sababu katika maktaba ya Kiislamu, ukienda pale Tanzania, kuna mahali kunaitwa Kariakoo, kuna msikiti mkubwa huko pale, na katika karibu na ule msikiti kuna vitabu vinauzwa pale, yaani kuna duka yenye imejaa vitabu na vitabu nyingi ambazo tunazitumia tumenunua katika vitabu katika maktaba ya Kiislamu. Kwa hivyo sitarajii ya kwamba kitabu ambacho kimekubalika kuuzwa kwenye maktaba ya Kiislamu, tena kitabu hicho Muislamu akikatae. Sasa sikia, wakati mwingi nimekuwa nikifanya mijadala dialogues, nimekuwa nikifanya mijadala na walimu wa Kiislamu mbalimbali, Waislamu tofauti tofauti, na utapata ya kwamba Muislamu ukisoma kitabu anasema hicho kitabu kimeandikiwa pale River Road, hicho ni kitabu ambacho kimeandikwa na Wasabato, hicho ni kitabu ambacho kimeandikwa na Wakristo, wakati ni uongo. Kitabu kimenunuliwa kwenye maktaba yao, lakini kwa sababu kimesema jambo ambalo hataki, sasa inabidi badala akatae Uislamu atoke, anabidi kukataa kitabu. Lakini kitu ambacho ningetaka niwaambie Waislamu wanaonisikiliza leo, ukiwa wewe unalemewa hoja na unabidi kukataa vitabu vilivyoandikwa na mashehe na maulamaa wa Kiislamu wanavyooni, basi inabidi ujiuzuru, uachane na Uislamu, kwa sababu uko ndani ya dini yenye hauwezi ukatetea kwa hoja. Sasa kitabu hiki ambacho niko nacho hapa kinaitwa Asili ya Uongofu. Niko na mpaka risiti, nimekinunua kwenye Adams Traders pale Mombasa, Baburi. Adams Traders, hapo ndipo nimenunua hiki kitabu ambacho ziko juzuu ama ziko volume nyingi. Mimi nimenunua volume ya 4. Nimenunua volume ya 4, inaitwa chapa ya 4. Kuna chapa ya 5, kuna chapa ya 6, kuna chapa, ziko chapa nyingi, lakini kwa sababu ya pesa yenye nilikuwa nayo, zile pesa nilikuwa nazo, nikaona sitaweza kuafford kununua vitabu vyote. Ingekuwa ni heri kama ningepata zote, maana zinazungumzia sababu ya kushuka aya za Qur'ani. Kwa hivyo kila aya na sababu yake ya kushuka, kila aya na sababu yake ya kushuka kwa madai ya mtume wao Muhammad. Kwa hivyo nikabahatika kupata hii juzuu ya 4, chapa ya 4. Hii chapa ya 4 ninataka niweze kujenga hoja, na hoja ambazo nitakazozijenga ni za kuthibitisha Uislamu ni uongo na Muhammad ni mtume wa uongo. Naomba usikilize. Kwa nini Uislamu ni uongo na Muhammad ni mtume wa uongo? Nitatumia hizi vitabu mbili kwanza. Hapa kuna kitabu kinaitwa Minhaji Muslim. Minhaji Muslim. Kuhubiria Waislamu lazima ukubali kugharamika, maana hautaweza kuhubiri bila kuwa na vitabu vya kujenga hoja. Kwa hivyo lazima ugharamike, lazima ugharamike. Hapa kuna aya ambayo inasema hakika haya yaliyomo ndani ya Qur'ani pia yamo katika vitabu vya zamani. Unaona hayo maneno? Ndani ya Qur'ani kuna aya ambayo inasema hivyo. Wacha niisome kwenye kitabu cha Qur'ani 87 mstari wake ni wa 19. Sasa hii inakuwa ndiyo sababu nusuru, yaani sababu ya kushuka hii aya ndiyo hii.
Inaitwa sura ya 87 mstari wake ni wa 18. Hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo. Kwa hivyo hoja yenye nataka nijenge, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni ya kwamba kwa mujibu wa Muhammad, na ninataka nihakikishe uongo wake sasa, na pia nihakikishe dini yake ni ya uongo, amedai ya kwamba yaliyo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia. Swali ya kwanza, kama maneno yaliyo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, sasa Qur'ani ina maana gani? Kwa sababu kama imerudia maneno yaliyoandikwa kwenye vitabu, tunaweza tukajenga hoja kwa lugha ya sasa ya kwamba Qur'ani ni copy paste. Hiyo ninaweza nikatumia ya kwamba imechukua maneno ndani ya vitabu vilivyotangulia akaandika. Kwa hivyo Muhammad kazi yake sio ati ya kwamba ni Mungu alikuwa anamletea wahai kama Waislamu wanavyodai ati Muhammad alikujiwa na malaika Gabrieli akamletea ufunuo. Hakuna, huo ni uongo. Muhammad hajawahi kutokewa na malaika wa Mungu. Muhammad alidai, alidanganya malaika amemtokea, wakati yeye alikuwa anachukua maneno kwenye vitabu vya zamani alafu akiweka ndani ya Qur'ani anaongezea maneno, anaongezea maneno yake ama anapunguza maneno. Kwa hivyo hoja ya kwanza ni kwenye hiyo Qur'ani 87 mstari wa 18 na 19, ya kwamba yaliyo ndani ya Qur'ani yanapatikana ndani ya vitabu vya zamani, vitabu vya kina Ibrahimu, vitabu vya kina Musa na wengineo. Sasa katika sababu nusuru yake sasa kuna maelezo ambacho sasa anaelezea. Sasa nimekwambia hiki ni kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu katika uhakika wa uteremsho na ubainisho wa tafsiri, Juzu ama Qur'ani tukufu sehemu ya 4 chapa ya 4. Kwa hivyo hiki ni kitabu ambacho kinaelezea aya, kwa nini hii aya iko ndani ya Qur'ani. Sasa tunasoma katika aya ya 19, 87 19. Hakika haya yaliyomo ndani ya Qur'ani pia yamo katika vitabu vya zamani ambavyo ni vitabu vya Ibrahimu sahifa 10, na pia vitabu alivyopewa Musa sahifa 10, pia na Torati, na pia sahifa 50 kwa Nabii Sethi, na sahifa 30 kwa Nabii Idrisi, na Zaburi kwa Nabii Daudi, na Injili kwa Nabii Isa, na hii Qur'ani kwa Nabii Muhammadi. Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu alivyoviteremsha kwa mitume yake ni vitabu 104, na vitabu vyote hivyo vina sheria moja tu ya kumwadhimisha, ya kumhadhimisha, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa neno la la ilaha illa la. Sasa mimi nataka kwanza tutafune hayo kwanza. Hebu tuitafune kwanza. Kwa mujibu wa kitabu cha Uislamu tumenunua kwenye maktaba ya Kiislamu, kimedai ya kwamba yale maneno yaliyo ndani yako kwenye vitabu vilivyotangulia, na vitabu vilivyotangulia wamesema ni vitabu 104. Sasa hii ukiwauliza Waislamu wengi watakwambia ni vitabu 4, lakini kwa vitabu vya Waislamu anasema 104, vitabu 104. Na hizi vitabu 104 yaliyo ndani yanapatikana ndani ya Qur'an. Huu si uongo kweli? Huu si uongo? Sasa kitu ambacho ningetaka nithibitishe ni uongo. Leo Waislamu wanasema Torati ya Musa haipo, Zaburi ya Daudi haipo, Injili ya Yesu haipo, na vitabu vingine walivyopewa mitume havipo. Ate kitabu ambacho kipo ni Qur'ani tu ndiyo imebahatika na ndiyo imepona katika ulimwengu. Sasa mimi nataka niulize swali kwa mtu ambaye ana akili zake timamu. Kwa ukweli, kwa ukweli, kwa ukweli, hizi vitabu ambavyo vimeharibiwa, vitabu 104, zinawezekanaje zikaharibiwa na kitabu kimoja kikabaki? Unaweza shindwa kulinda vitabu 103 alafu ulinde kitabu kimoja? Kabla niendelee, hapa kuna mtu anaitwa Mashari ya Jemo. Mashari ya Jemo, tutakosa kuogelea Waislamu tukiingia kaburini. Kwa hivyo kama inakuuma itakubidi usisikilize, maana sijakuita hapo mimi, umekuja wewe mwenyewe. Na kile ambacho ninakisungumuzia, ninasungumuzia kitu cha ukweli. Waislamu wataitwaje watoke kwenye uongo waje kwenye kweli? Lazima uwadhibitishie uongo wao. Hebu sikilizeni huyu Mashari ya Jemo anavyosema. Unashidaga tu kwa Waislamu, sasa hubiria Wakristo watoke kwa Sade wajue Sabato. Hivi wewe Mashari ya Jemo, hata nimeshindwa nitakwambia nini. Kwanza ingia kwenye mtandao wa YouTube Biblia Nuru ya Dunia, kwanza uangalie kenye kiko hapo ndani kabla hujakurupuka maneno kama haya. Te unashidaga tu kwa Waislamu, sasa hubiria Wakristo watoke kwa Sade waje kwa Sabato. Wewe hata hakuna haja ya kukujibu. Watu wengine afadhali tu kuwanyamazia tu. Sasa hizo vitabu 104 kwa mujibu wa kitabu hiki wanasema ya kwamba vitabu 103 vimeharibiwa, madai ya Waislamu tulio nao sasa duniani. Lakini sasa mimi nataka niulize na nijenge hoja. Mwenye aliambia Waislamu ya kwamba vitabu vilivyotangulia vimeharibiwa ni nani? Kama ni Muhammadi, basi Muhammadi ni muongo. Kwa sababu Muhammadi wakati anapoandika hiki kitabu anasema vitabu walivyopewa mitume, yale yaliyomo ndani yako ndani ya Qur'an. Kwa hivyo Muhammadi vitabu vilivyotangulia yeye Muhammadi aliziona. Na ndio nikawa nimesoma hadithi nyingine siku nyingine ya kwamba Muhammad aliletewa kurasa moja ya Torati akakasirika. Kwa hivyo wakati uhai wa Muhammad akiwa hai, Torati ipo, Zaburi ipo na vitabu vingine vipo. Sasa hapa nataka nitumie kitabu kingine hapa kinaitwa Minhaji Muslim. Minhaji Muslim. Minhaji Muslim, nitasoma ukurasa wa 42. Ukurasa wa 42. Najua kuna watu wengine tu kazi yao inakuwaga tu kulalamika. Si ati ya kwamba atachangia kazi ya Mungu iendelee, si ati ya kwamba atakwambia twende tukahubiri hapa. Kazi yake tu ni kuandika tu vimeseji zingine za ajabu ajabu kama huyu Mashari ya JMO. Wewe Mashari ya JMO una matatizo. Una matatizo kabisa. Nasema hivi, Muislamu anaviamini vitabu vyote alivyoviteremsha Allah na nyaraka alizowapa baadhi ya mitume wake. Kwa hivyo hoja yenye ninasaka ninaisimamisha hapa ni ya kwamba kwa mujibu wa vitabu kada na Waislamu wanasemaje? Maana kuna Muislamu atakayekataa kwa sababu hiyo hoja inamlemea. Sasa ndio akue sasa, kama amebahatika ni kusema hiyo kitabu hapana, hiyo kitabu imedanganya, hiyo kitabu. Lakini kwa mujibu wa imani ya Kiislamu hicho kitabu ni cha kweli, hicho kitabu kinakubalika. Sasa kinasema Muislamu anaviamini vitabu vyote alivyoviteremsha Allah na baadhi ya nyaraka alizopea baadhi ya mitume. Kwa hivyo kuna mitume ambao walipewa nyaraka na kuna mitume walipewa vitabu na Muislamu anaviamini. Sasa Muislamu leo ukidai ya kwamba Torati iliharibiwa, ukidai Zaburi iliharibiwa, ukidai Injili iliharibiwa na nyaraka hazipo, utakuwa unajenga hoja zako wapi? Kwa sababu Muhammadi yeye anasema vitabu hizo zipo. Sasa kama zipo, sasa kwa nini leo hataki Torati isomwe, hataki Zaburi isomwe, hataki Injili isomwe, hataki nyaraka zisomwe, anataka tu Qur'ani isomwe na isomwe kwa Kiarabu? Woni huu ni uongo? Woni huu ni ujaja? Woni huu ni ujaja? Na hakuna nabii katika manabii ambao waliandika vitabu tukiwasoma wote wametoka pale Jerusalem. Lakini huyu Muhammadi ni mtume aliyetoka Warabuni, na wakati ametoka Warabuni amedai yeye ni mtume kwa mdomo wake. Amedai mimi ni mtume, mimi ni mtume, baada yake kufanya kitu fulani. Hapa niko na kitabu ambacho kimeandikwa na Adhomani Ali, kinaitwa Upanga Mkali wa Kupambana na Wachawi Waovu. Kimeandikwa tafsiri Aslim Alibatar. Yaani ni hiki kitabu hiki kinapatikana kwenye maktaba ya Kiislamu. Kwa hivyo tunaposoma tunasoma kitabu cha Uislamu, maana mwandishi si Mkristo, mwandishi ni Muislamu, tena ni maulama. Wachana hawa wanapiga kelele barabarani ambao hawana elimu, hata Korani yenyewe kwa Kiarabu hawasomi. Ukiwaambia waandike hata jina lao kwa Kiarabu hawajui. Hawa wanapiga piga kelele barabarani. Lakini mtu kama huyu ni mtu ambaye anaaminika katika dini, ameandika kitabu kimepitishwa na kinauzwa kwenye maktaba ya Kiislamu. Hapa kuna jamaa anataka Al-Shaban, maana niko kwenye messenger. Naomba hapo kwenye messenger kuna mahali unaweza ukaandika hapo, unaweza ukajoin. Ukijoin mimi nitakukubalia uingie ndani ya studio. Utaingia ndani ya studio na itakuwa ni vizuri ukiingia tuweze kuwa pamoja na wewe ili uone kama utavunja hoja kama hizi. Sasa hiki kitabu ninasoma katika ukurasa wa 22. Ukurasa wa 22 wa kitabu hiki. Usiweke mzaha na usilete mchezo kama huyu anaitwa Jemo, sijui nani huyo. Usilete mchezo. Hapa inasema hivi, amesimulia, anasema Ibni Masud amesimulia, tulikuwa pamoja na mtume usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ameuawa. Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Kulipopambazuka, mara tukamuona akija akitoka upande wa Hira. Tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata. Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Akasema Mtume Muhammad, nilijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye nikawasomea Qur'ani. Tukaenda naye akatuonyesha adhari zao na adhari za mioto yao. Wakamuomba akiba, akawaambia nyinyi mna kila mfupa uliotajwa jina la Allah juu yake. Sasa hoja yangu ni kwamba Muhammadi alipoenda kwenye pango, kule kwenye pango ndio kuna historia nzima ya Uislamu. Historia ya Uislamu ni kwenye pango, kwenye Muhammad alienda. Kule kwenye pango Muhammad alikabwa, Muhammad alibanwa, akaambiwa ikla ya Muhammad, soma wewe Muhammad. Yule aliyembana hakujitambulisha, mimi ni Jibrili, mimi ni Gabrieli, hakujitambulisha. Sasa mimi kile ambacho ninawauliza Waislamu kwa leo, mlikujaje kujua huyu aliyembana Muhammad ni malaika wakati hakujitambulisha? Hili ni jibu ambao mnatakikana mlijibu. Mnahitajika mujibu Waislamu duniani. Kwenye pango la Hira, kwenye Muhammad alienda akabanwa, akaambiwa ikla, Muhammad soma, Muhammad soma. Muhammad akasema sijui kusoma. Huyu mwenye alimbana hakujitambulisha. Si kama vile Biblia inaweka wazi ya kwamba huyu malaika Gabrieli anapokuja anasema usiogope, mimi ni malaika Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Lakini wakati Muhammad anapotokewa, anatokewa na kiumbe ambacho hakujua hiki kiumbe kimetoka wapi. Leo Waislamu wanasema ni malaika. Mlijuaje na hamkukuwa kwenye pango? Muhammad alijuaje na huyu hakujitambulisha? Kwa hivyo tunaposema Uislamu ni uongo, tunasema kwa hoja. Tunaposema Muhammad ni muongo, tunasema kwa hoja. Sasa inakuwaje leo Muhammad kudai vitabu vya Mungu vilivyomtangulia vimeharibiwa, ili abaki na uongo wake, adanganye watu bila kuulizwa na mwingine? Lakini kwenye Biblia, maana Biblia kuna vitabu, si kitabu. Ezekieli ndani ya Biblia, Isaya ndani ya Biblia, Yeremia ndani ya Biblia, Torati ndani ya Biblia, Zaburi ya Daudi ndani ya Biblia. Hakuna kitabu ambacho kinakataa kingine. Ati Torati iseme sitaki vitabu zingine, hizo vitabu zingine zimeharibiwa. Zaburi iseme sitaki Torati, Torati imeharibiwa. Biblia inatumia hizo vitabu zote kwa kusimamisha ukweli. Sasa inakuwaje leo Muhammad adai vitabu vya Mungu viliharibiwa, chake ndio kilibaki? Huu ni uongo. Huu ni uongo. Na ndio ninaambia Waislamu, geukeni, uongo wa Muhammad utawapoteza. Muhammad ni muongo na dini yake ya Uislamu ni dini ya uongo kabisa, ni dini ya uongo. Utakaposoma vitabu vya Uislamu na ukubali kusoma kwa lugha yenye unaelewa, hutabaki Muislamu, hutabaki. Wale wanaobaki Uislamu ni wenye kukaririshwa tu Qur'ani kwa Kiarabu, wanaiba tu maneno yenye hawajui hata inawatukana ama inawasema inawaambia nini, kwa sababu wanatumia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Tumieni Qur'ani kwa lugha yenye mnaelewa. Someni Qur'ani kwa Kiswahili, someni Qur'ani kwa lugha yako mwenyewe, uone kama utabaki kuwa Muislamu. Labda ubaki kuwa Muislamu maana utumii akili, utumii common sense. Lakini ukisoma Qur'ani kwa kutumia common sense, hutabaki Muislamu. Leo hii kitabu hiki cha Qur'ani, kwa mujibu wa hiki kitabu cha Qur'ani, madai yaliyo ndani ya Qur'ani ni ya kwamba mitume wote wa Mungu ni Waislamu. Adamu ni Muislamu, Ayubu ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, Nuhu ni Muislamu, hata manabii waliotumwa na Mungu ni Waislamu. Lakini hakuna kitabu kingine hata kimoja kinachopatikana duniani kinakubali madai hayo. Hakuna hata kimoja. Iwe ni gazeti, iwe ni vitabu za historia, hazikubali. Hapa niko na kitabu cha history. Hiki niko na kitabu cha history kinaongelea namna ambavyo dini zilianza, kama ni ya Wahindi, kama ni ya Waislamu, kama ni dini ya Kikristo. Inazungumzia hapa masanamu, wenye kuomba masanamu wote hapa. Na hapa haikubaliani na madai yaliyo ndani ya Qur'an. Kwa Biblia tunasoma kwenye Biblia katika kitabu cha Danieli 7 tunasoma tunaona Danieli alitabiri ya kwamba zitatokea falme nne duniani. Kabla hazijatokea zimekuja kutokea akiwa ametaja, amesema. Kwa hivyo tunaweza kubali Danieli kwa sababu Danieli ana vitu anasema zinatokea, ni vitu ambavyo vipo. Lakini hii Qur'ani inasema Musa ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu. Haya ni madai ya uongo ya Qur'ani, ni madai ya uongo ya Uislamu, ni madai ya uongo ya Muhammadi. Naomba ushikilie hiyo ya kwamba Uislamu ni uongo, Muhammad ni mtume wa uongo. Yale ambayo ni madai yake yakipelekwa mahakamani leo, Muhammad atashindwa kesi, maana hatakuwa na ushahidi. Kwa nini? Hapa kuna Biblia, naomba nisome, maana sheria zingine lazima tukubali kuzifuata. Bila kukubali kufuata hizo sheria utadanganywa tu na utadanganyika. Na Uislamu umedanganya watu wengi sana. Utaona watu wamevaa tu kanzo, wanaenda kukuru kukuru kwa msikiti, wamedanganywa, maskini wa Mungu, wamedanganywa. Hawajaweza kutumia akili zao, hawajahubiriwa kihoja. Ndio unaona watu wengine wanazunguka wakihubiria watu ya kwamba oh, Yesu alikuwa Muislamu, aliingia sinagogi, sinagogi ni msikiti. Ukienda kwa Qur'ani, sinagogi si msikiti. Hawa si waongo hawa. Kwa nini uhubiri kwa uongo? Kwa nini? Kwa nini uhubiri kwa uongo? Hubiria mtu Uislamu. Uislamu ni hii, Uislamu ni hii, Uislamu ni hii. Sasa hauwezi ukapata mtu kuwa Muislamu kwa kuhubiri Uislamu. Maana utakapohubiria mtu Uislamu ndio ataendelea kuwa na shaka na Uislamu. Unaona Waislamu wengi leo hawatumii Qur'ani kuhubiri Uislamu. Wanatumia Biblia kuhubiri Uislamu, jambo ambalo haliwezekani kabisa. Wanatumia uongo. Hapa kuna kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 19 mstari wa 15. Nikuonyeshe kile ambacho Muhammad amekifanya. Yaani Muhammad amechoma ushahidi. Ushahidi ambao ukionyesha yeye ni mtume wa uongo, ameuondoa. Yaani huyu jamaa mjaja kweli. Huyu Muhammad mjaja kweli. Wewe Muhammad, wewe usiseme kama naelewa bana. Wewe nisikilize hoja zangu. Hoja zangu vunja, kama wewe kidume, vunja hiyo. Vunja hoja hata moja tuone kama utavunja. Sikiliza. Hapa ninasoma Kumbukumbu ya Torati 19 mstari wa 15 ambayo inasema shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika jambo au makosa akosae yoyote, jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu. Hili ni jambo ambalo linakubalika hata kwenye makesi makotini, ya kwamba ushahidi wa mtu mmoja si kweli, tafuta shahidi mwingine. Sasa Muhammad baada ya kujua ushahidi utakaotolewa na wengine utathibitisha yeye ni mtume wa uongo, akaleta madai vitabu vingine vimeharibiwa, kile kitabu kimebaki ni Qur'ani. Uongo mkubwa, uongo mkubwa. Ndio ninakwambia Muhammad ni mtume wa uongo. Uislamu ni dini ya uongo. Walio ndani ya Uislamu ni wale wamekataa kusoma, na kama wamesoma, wamesoma kwa lugha ya wenyewe. Someni Qur'ani kwa Kiarabu tuone kama mtabaki Waislamu. Lazima mtatoka. Lazima mtatoka Uislamu. Hakuna mtu atakayesoma Qur'ani aelewe abaki, maana hoja zinazojengwa na Qur'ani ni hoja dhaifu kabisa. Hoja dhaifu kabisa. Ndio mimi nawaita Waislamu, tokeni kwa Uislamu.
Maana mkiendelea kuwa Waislamu, moto wa jehanamu unawagoja. Moto wa jehanamu unawagoja, kwa sababu mmefuata dini ya uongo na mmefuata kitabu cha uongo, na mtume wa kitabu hicho ni mtume wa uongo. Anawezaje kudai vitabu zingine zimeharibiwa? Vitabu 104 vimeharibiwa, kitabu chake peke yake ndicho kimebaki. Wakati ambapo ukisoma, unajua kuna vitu zingine zinahitajika watu watumie common sense. Hizi vitabu zote tumenunua kwa pesa, hatujanunua tukauze, tumenunua tukasoma. Wewe angalia hizi vitabu ambavyo viko hapa. Wewe unafikiri mchezo iko hapa? Unafikiri mchezo iko hapa? Hapa niko na kitabu hiki, ni kitabu hiki. Usifikiri nimeandika kitabu kama hiki hiki, hata mimi nimeandika kitabu hiki, lakini baada ya kulemewa na hoja zilizo ndani utasikia hapana, hiyo Qurani sijui ni ya nani. Tunaandika sisi Qurani. Hii inaitwa Qurani na imetafsiriwa na Ali Juma Mayunga, Tanzania, Dar es Salaam. Sasa kama hii ni kitabu ambacho kimetafsiriwa, mwenye kutafsiri ameweka hadithi za Muhammad, anaweka kule kwenye miguu kule chini anaweka. Sasa kama ingekuwa ya kwamba madai kama hayo ya kusema oh, hapana, Qurani peke yake ndio iwezi kuharibiwa, vitabu zingine ziliharibiwa, Torati iliharibiwa, Zaburi iliharibiwa, kile kitabu ambacho hakijaharibiwa peke yake ni Qurani. Uongo mtupu, uongo mtupu. Wale wanaokubali uongo kama huo ni wale ambao hawatumii common sense. Nakwambia ukisoma Qurani na hadithi za Mtume Muhammad na vitabu vya wanachuoni hutabaki Muislamu. Lakini usome kwa lugha unaelewa, si kukaririshwa tu Qurani kwa lugha ya Kiarabu. Unapiga tu Kiarabu hapo nganganganga, mnaenda mnashindana kukariri Qurani kwa Kiarabu, mkiulizwa tafsiri hamjui. Sasa mnatafsirisha watoto wadogo hapo, watoto wa miaka 10 mumewatafulisha, mumewambia Qurani wakariri. Ate oh, mtoto wako na miaka 15 amekariri Qurani yote. Sasa muulize ina maana gani? Uone hata umesubua huyo mtoto wa wenyewe. Umemsubua huyo mtoto wa wenyewe, umemsubua tu. Afadhali hata ungemwacha akae na akili zake bila kitu kuliko kumweka vitu vyenye haina maana. Unamkaririsha tu Qurani hapo, unamkaririsha kwa lugha ya Kiarabu. Afadhali hata ungemkaririsha Qurani kwa lugha yake, angekuwa na faida. Sasa unamkaririsha Qurani kwa lugha ya Kiarabu asaidike na nini nayo bana? Ndugu zangu, kuna vitu zinahitajika zisemwe. Wacheni kudanganya Waislamu, wacheni kudanganya watu, hata wachaneni na watu wakae kwa dini zao. Afadhali hata mtu akakaa pagani kuliko ukamtoa kwa upagani wake ukampeleka tena kwa shimo kubwa. Sasa haja gani sasa? Najua hii dini ya Uislamu sisi tunahubiri, tunaita watu kutoka sijui wapi. Wewe unatoa mtu katika upagani unampeleka kwa shimo kubwa. Ya nini sasa? Kukadirisha watu vitu, kukadirisha watu vitu zenye hazina maana. Hapa ninasoma ukurasa wa hiki kitabu cha Qur'ani, ninasoma ukurasa wa 656 kwa madai yanayodaiwa leo na Waislamu waliovaa kanzu na kukula miraa. Unajua kuna Waislamu ambao wanaamini Uislamu ni kuvaa kanzu. Ndio ukivaa kanzu tu nasikia unaona huyu sasa anataka kuwa Muislamu kwa sababu amevaa kanzu. Kanzu zenye zinavaliwa na watu tu, hata Pope atavaa kanzu. Sasa Pope ni Muislamu. Hawa Waislamu ambao wameingia Uislamu kwa sababu ya kuoa wake wengi. Wengine wameingia Uislamu wakifikiria kuna chakula, wengine wameingia kwa Uislamu kwa sababu ya kazi. Hawa ndio wanakuja wanatokea huku barabarani wanakuambia ati hapana, Uislamu ndio dini ya Mungu. Yesu alikuwa Muislamu, aliingia sinagogi. Sinagogi ni msikiti. Ukiingia kwa Qur'ani, sinagogi si msikiti. Muongo mkubwa. Sikia. Mwana Aisha mkewe Mtume anasema katika uhai wa Mtume Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200, lakini Uthmani alipoandika msahafu Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa yenye aya 73 tu. Je, Aya 127 ziko wapi? Zimepotea. Sasa hiki kitabu ambacho kimepoteza aya ndicho tena unakuja unaniambia ya kwamba kitabu kimepoteza aya. Tena unakuja unaniambia hiki kitabu Mwenyezi Mungu amekilinda, hakiwezi kuharibiwa. Vitabu vilivyoharibiwa ni vitabu za Torati. Mayahudi waliharibu, waliingiza chuo, waliingiza vidole, sijui waliingiza vitu gani. Hapa ndipo Waislamu walipodanganywa. Musa, habari yako?
Fanya mjadala.
Niko hapa kwa studio na tunajadili ya kwamba Uislamu ni uongo na Muhammad ni mtume wa uongo.
Mko nani hapo?
Niko peke yangu tu.
Uko peke yako tu.
Labda wewe ukubali kuzungumza kuhusu swala hilo. Wewe hilo swala unasemaje?
Ati Muhammad ni mwongo.
Yaani Muhammad ni mtume wa uongo na dini yake ni dini ya uongo kwa sababu ya hoja zifuatazo.
Hoja gani? Hoja zifuatazo.
Hoja zifuatazo ya kwamba Muhammad anasema vitabu vya Mwenyezi Mungu vilivyotangulia ni vitabu 104
Vitabu 104.
na yaliyo ndani ya Qur'ani
Naam.
yalikuwa ndani ya hizo vitabu.
Ndio.
Swali inakuja sasa, kama Qur'ani imebeba yaliyokuwa ndani ya vitabu hizo, sasa bona ikaandikwa wakati vitabu ziko tayari?
Mbona imeandikwa?
Kwa nini Qur'ani ikaandikwa wakati yale maneno yaliyo ndani ni maneno tayari ilikuwa imeandikwa? Kwa hivyo inaitwa copy paste, yaani unachukua kitabu unaangalia kwa kitabu kingine unaanza kuandika yaliyo ndani ya hiyo kitabu, na baadaye anakuja anasema hizo vitabu zingine zote ziliharibiwa, kile kitabu ambacho kimebaki tu ni Qur'ani. Ama si hivyo mnasema?
Ndio Qur'ani peke yake ndicho kitabu ambacho kimebaki katika hali yake vile ilivyokuwa.
Kwa hivyo hizo vitabu zingine zote ziliharibiwa isipokuwa Qur'ani.
Isipokuwa Qur'ani peke yake ndicho kitabu kitukufu bado kiko mpaka saa hii.
Hapa niko na kitabu kinaitwa Rahumani.
Al-Marjani.
Juzuu ya 21 ukurasa wa 216. Inasema mwana Aisha mkewe Mtume anasema katika uhai wa Mtume Suratul Ahzab ilikuwa ikiwa ikisomwa ikiwa na aya 200. Lakini Adhomani alipoandika musahafu Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa yenye aya 73. Aya 127 ziko wapi? Zimepotea. Kumbe aya za Qur'ani zimefanyaje?
Aya yote imepotea.
Na ni mke wa Mtume anasema anaitwa Aisha. Anadanganya ama anasema kweli?
Hadithi hiyo sio sahihi.
Hiyo ndio inakuaga njia yenu ya kujificha. Si sahihi, mke wa Mtume ni muongo.
Sio sahihi bwana, hiyo.
Inasema sikia, mke Aisha Mtume, mkewe Mtume amesema. Nani anasema?
Ati mke wa Mtume alisema Aisha.
Mwana Aisha mkewe Mtume amesema. Sasa mke wa Mtume ni mrongo?
Mke wa Mtume hawezi kuwa Mungu, lakini hadithi zinatungwa, hadithi ambayo ni bandia. Hiyo ni hadithi imetungwa tu
Suna Ibn Majah.
Hadithi hiyo imetungwa tu kumnasibisha na huyu mama tu.
Sikiliza. Hapa kuna Suna Ibn Majah. Unaijua hiyo? Unaijua ni ya uongo ama ni ya ukweli?
Ni gani?
Suna Ibn Majah.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni kama.
Hiyo ni ya kweli. Haya, sikia. Kwa hakika ilishuka aya ya Rajim na aya ya Dhul Kabir mara 10, na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu. Mara alipofariki Mtume tukashughulika na kifo chake. Akaingia ndani mnyama wa kufugwa akaula ukurasa huo. Kumbe ukurasa wa Qur'ani ulikuliwa na mnyama. Musa, kitabu ambacho kinakuliwa na mnyama ndicho Mungu analinda, hakiwezi haribiwa.
Na hiyo hadithi iko.
Ni hadithi ya ukweli, wacha kukataa vitabu vya Uislamu. Ndio ninasema mtu akiwa ameshindwa kujibu hoja za vitabu za Uislamu, aachane na Uislamu
Achana Uislamu.
badala ya kukataa vitabu vya dini.
Haya, mnyama lile yapi? Hiyo ni hadithi.
Hiyo ni kweli, ni hadithi ya ukweli kabisa. Tafuta usome, alafu uone hiyo maneno nimekwambia ni ya ukweli.
Sasa
Alafu tunakuja Sarigaa masaa ingine kwa sababu ya dawa. Yaani tunakuwa na mahubiri ya mtaani huko, tunawauliza maswali barabarani.
nini?
Tunakuja huko Sarigaa kuuliza maswali huko, mnajibu.
Kuna mkipita vita.
Tutakuja huko.
Haina shida. Ai, hii kali kali. Lakini safari hii umeniombea mambo mabaya.
Mimi nataka ubatizwe alafu ndio ukue salama ndugu yangu.
Ya Ramadhani inakuja kwa nikinichele ukiwa umeshangaa kwa kuhusiana na hiyo Qur'an sasa. Qur'an maana Qur'an ndio itaamini katika mwezi wa Ramadhani.
Alafu unajua Qur'ani na ukweli ni kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Wewe unasemaje?
Hadi
Ni ukweli Yesu alikufa na akafufuka. Wewe unasemaje?
kulingana Qur'an ambayo mko nayo inasema alikufa.
Yeah?
Qur'ani inasema hakusulubiwa, lakini kuna kitabu kinathibitisha kwa alisulubiwa.
Kwa hivyo kitabu hicho cha Uislamu kinathibitisha Yesu alikufa, si ni kweli?
Hadi
Hicho kitabu cha Uislamu kinathibitisha Yesu alikufa, si ni kweli?
ni kweli, ni kweli.
Basi Mungu akubariki Musa, na tutakuja.
Ile imewekwa ile wamesikia.
Tumeongea na wewe tu.
Sasa.
Asante. Huyo ni Muislamu ambaye amekubali Yesu alikufa na akafufuka, lakini hataki asikike akisema. Ndio naona anauliza mko na mwingine ama uko peke yako? Kwa sababu anataka kama angesikia kuna mwingine akatae, lakini kwa sababu niko peke yangu amekubali. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hizi vitabu ambavyo tunavyovisoma ni vitabu ziko halali. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ya kwamba Uislamu madai yake ya kusema vitabu zingine ziliharibiwa ni madai ya kweli. Hayo ni madai ya uongo ya Muhammad. Sasa kile ambaye kilisababisha adai madai hayo ni nini? Madai hayo ya Muhammad ni kwa sababu alikuwa anataka uongo wake usije ukajulikana. Kwa sababu utakapokuwa wewe peke yako unasema, hakuna mwingine anatoa ushahidi wa kusema unadanganya, basi unaonekana mkweli. Sasa kwa mfano, Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuna vitabu 66. Na katika vitabu hizo 66 hakuna kitabu kimoja kinasema Yesu si mwana wa Mungu. Lakini Muhammad alipokuja akadanganya ya kwamba Mungu hana mwana kwa sababu hana mke, lakini hakuna nabii mwingine amewahi kuja duniani kabla ya Muhammad kuzaliwa akadai madai kama hayo. Hiyo ni madai ya uongo ya Muhammad. Kwa hivyo tunaposema Muhammad ni mtume wa uongo, hatubahatishi. Tunasema tukiwa tunamaanisha ya kwamba Muhammad ni mtume wa uongo na Uislamu ni dini ya uongo na haiwezi ikaenezwa kwa ukweli. Ndio naona hapa katika kitabu hiki cha Minhaji Muslim unasikia kuna mtu anaitwa Murtad. Murtad ana hukumu yake hapa. Hukumu ya murtadi. Murtadi ni mtu ambaye ametoka katika Uislamu akaingia katika dini nyingine. Kwa sababu ni dini ya uongo, ndio unaona imeweka matisho. Yaani kuna watu ambao wamekaa Uislamu na wamekaa huko kwa sababu ya matisho waliowekewa. Murtadi inaitwa Minhaji Muslim, ukurasa wa 893. Kitabu kinaitwa Minhaji Muslim. Murtadi ni mtu aliyeacha dini ya Uislamu kwenda nyingine kama vile Ukristo au Uyahudi au hakujiunga na dini nyingine kama vile mpagani, mkomunisti, akiwa na akili timamu kwa hiari yake. Yaani murtadi ni mtu aliyetoka Uislamu akaingia katika dini nyingine kwa hiari, anaitwa murtadi. Hukumu yake, hukumu ya murtadi, atatakiwa arudi kwenye Uislamu kwa siku 3, na asiporudi atauliwa kwa upanga, adhabu kwa kauli ya Mtume. Yaani Muhammad na dini yake ameweka matisho, mtu asitoke, akitoka auawe. Sasa wewe unataka kuniambia dini kama hii ambayo imejaza matisho namna hii ya kwamba hufai kutoka Uislamu, hufai kutoka Uislamu, ukitoka Uislamu uawe. Hii ni dini gani? Hii ni dini gani? Unaendelea ukiambia watu ingia, ingia, ingia. Dini yenye unaingia na ukipata ni baya huwezi toka. Ukitoka unauawa. Jameni wa Kristo pamoja na Waislamu mulie na akili zenu timamu, Uislamu sio dini ya kweli. Uislamu ni dini ya uongo. Na huwezi ukahubiri Uislamu ukitumia kweli, lazima utumie uongo ndio uhubiri Uislamu. Uislamu hauhubiriki kabisa ukihubiri kweli. Uislamu unahubirika tu kwa uongo, kwa uongo, kwa uongo, kwa uongo. Naomba niweze kuuliza hivi, kama hiki kitabu hiki kinaitwa Ulimwengu wa Majini, mwandishi anaitwa Saidi Hamisi Mkama, ameweka mpaka namba yake ya simu hapo na mpaka email yake. Na nimekwambia hizi vitabu vimekubalika na vinauzwa katika maktaba ya Kiislamu. Ukisoma ukurasa wa 31 anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, ati mtu akiuliza kama mtu atafanya ibada na kuona shetani anaweza kumwadhibu, je, Mwenyezi Mungu anashindwa kumwadhibu endapo ataasi? Anasema hivi, anasema wanasema wasiokuwa Waislamu kwa kuitukana dini ya Uislamu ya kwamba Uislamu ni dini ya majini. Hatukatai, kwa sababu miongoni mwa majini wamo Waislamu, wala hawana kitabu isipokuwa Qur'ani na hawana mtume isipokuwa Muhammad. Kwa hivyo majini hawana kitabu, ni Qur'ani peke yake. Majini hawana mtume, ni Muhammad peke yake. Kwa hivyo hata mitume wote ambao Waislamu wanaamini, mitume 124,000, hakuna mtume hata moja wa majini. Yule mtume wa majini ni Muhammad. Vitabu vyote ambavyo ni 104, hakuna kitabu cha majini. Kitabu cha majini ni Qur'ani peke yake. Sasa swali, kama majini walikuwemo wakati wa hiyo mitume, kwa nini mitume hao hawakuwa mitume wa majini? Kwa nini mitume wao vitabu vyao havikuwa vitabu vya majini? Muhammad peke yake. Muhammad ni mtume wa uongo na Uislamu ni dini ya uongo. Epukana na Uislamu, epukana na Muhammad. Kama kuna mtu ana swali uliza. Unasema ukweli mtuku, huna unarojua hata one. Tulia wewe kafiri. Sasa hiyo ni jaziba, maana wewe umesema kafiri. Jina kafiri maana yake ni kupinga, mpingaji, mpinga kauli ya Mungu. Na ukiwa unapinga lazima kuwe na kauli tangulizi. Kwa mujibu wa vitabu, Wakristo walitangulia, Waislamu walikuja nyuma. Sasa nitakuwaje kafiri wakati mimi nilitangulia kukuliko? Wewe ndiye kafiri, maana dini yako imekuja nyuma kupinga imani yetu, imani ya kweli. Sasa wewe ndiye kafiri. Kafiri ni Waislamu, Muhammad ni kafiri, Mwenye Qur'ani ni kafiri, maana napinga. Hiyo jina ni cheo tu la kupinga. Kwa hivyo usiniite kafiri, wewe ndiye kafiri. Kama hazina miguu unatakiwa ueleze hata kwa ufupi tu. Sijui ni nini hizo ambaye hazina miguu. Umeelewa wewe? Una maana yeyete, nipe linki nije nikuweke sawa. Na nimekwambia uingie hujapata. Kazi iendelee, Mungu mwema mkweli. Kwa hivyo naomba Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Ingia kwa mtandao wa kijamii katika YouTube yako, andika Biblia Nuru ya Dunia, utakuwa unatupata tukiwa live, tukiwa kwenye mikutano ya Injili, utakuwa unatupata tukiwa live. Katika Facebook unaandika Francis Dasha Gatiba, Francis Dasha Gatiba, utakuwa unatufuata tukiwa live. Kazi yetu sisi ni kupiga kila ngome yenye ni ya uongo, sio Uislamu peke yake. Ngome za uongo tunazishambulia. Hiyo ndiyo kazi yetu. Kwa hivyo tumeshambulia dini ya Uislamu, tutaishambulia, tutaendelea kuishambulia na kuweka wazi uongo wake na vile vile imani zingine ambazo ni za uongo. Kwa hivyo nawatakia kila laheri. Kama kuna mtu ana swali, unaweza ukauliza swali. Tulia wewe, hujui chochote, kafiri wewe. Sasa hiyo nafikiri ni kulemewa na hoja. Kumbe hoja zangu zimewashinda. Mumebaki tu kuniita kafiri, hakuna kingine. Kafiri yenyewe inawarudia, maana dini yenu ni ya nyuma, dini yetu sisi ni ya mbele. Sasa nyinyi kafiri. Sasa kama una hoja, jenga hoja, wacha kudai mimi kafiri. Andika hoja, andika hoja. Kama una hoja andika. Andika hoja pale kwenye comment, uonekane hoja yako ni gani. Lakini ukisema mimi kafiri, itazuia zile hoja ambazo nimejenga leo, imevunja hizo hoja. Sasa nafikiri wengi wameshindwa, wamelemewa kihoja. Naomba tumalizie kwa ombi. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu ya muda ambao umetujalia tumekuwa nao. Tumeweza kuchambua vitabu vilivyoandikwa katika ulimwengu kwa ajili ya kupoteza ukweli wako. Ukweli wako uko hadharani ya kwamba Muhammad ni mtume wa uongo na Uislamu ni dini yake ya uongo ambayo inatumika leo duniani kwa ajili ya kuwapoteza watu. Tunaomba uendelee kutuongezea hekima inayotoka kwako, ujuzi unaotoka kwako. Tuendelee kuweka wazi uongo huu ili walio ndani ya uongo huu ambao ni wako wataweza kuokolewa na kurudi katika zizi lako, waweze kuwa tayari kwa sababu ya mwisho huu ambao unakaribia sana. Bariki wasikilizaji wote ambao wanaendelea kujifundisha kupitia katika njia hii ya mtandao. Wabariki na uwabarikie kazi ya mikono yao, bariki mifugo yao, bariki watoto wao. Tunapoendelea kukutumikia, tunaomba Bwana uendelee kutulinda dhidi ya yule mwovu shetani ambaye anaghadhabika na hasira kwa sababu namna tunavyoshambulia ngome yake anakasirika. Mbinu zake zote ambazo ataweza kutumia tunazilaani na kuzikataa kwa jina la Yesu Kristo. Majini na maruhani na wale wanaofuga hao viumbe wabaya tunawalaani tukisema pia washindwe kupitia kwa jina la Yesu. Tunaomba utulinde, utuhifadhi kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Mungu awabariki sana wapendwa. Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Eleza ulichodanganya mtu kama hajui unamuelekeza. Eleza alichodanganya mtu kama hajui unamuelekeza. Sijui. Naam, asante, asante. Nafikiri ya kwamba hapo ndani kuna watu ambao watakayewashughulikia hawa watu wa Muhammad ambao wanaongea tu kuongea tu lakini hawana hoja. Shukran, God bless you na muwe na siku njema.